Yes.
Shout Shout for the Lord.
Come on, come on, come on, come on. Ongeza tena kilo za makofi, ongeza kilo za makofi.
Shout.
Ongeza kilo za shangwe, ongeza kilo za shangwe. Come on somebody, come on somebody, come on, come on, come on, come on.
Shout.
Yeah.
Shout.
Yeah.
Shout.
Jesus, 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 Jesus.
Shout.
Jesus, Jesus, Jesus.
Piga makofi.
Jesus, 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 Jesus.
Ongeza vigelegele. Piga makofi. Ongeza vigelegele. Shout. Yeah.
Yes.
Ongeza makofi. Ongeza vigelegele.
Ongeza bando la makofi zaidi.
Piga makofi.
Ongeza bando la makofi zaidi.
Ongeza makofi. Ongeza vigelegele. Rapa sakaya. Mando zantaya.
Hallelujah.
Tukisema moja na unatusaidia kusema
Na mtazamaji, ni kutoka katika viwanja vya Kenton High School, ni katika tamasha kubwa la kumsifu na kumtukuza Mungu. Tamasha hili ambalo linakwenda kwa jina la Unchained Worship Festival. Tamasha hili limeandaliwa na kijana Mtanzania mwenzetu ambaye anaishi kule Marekani. Mungu alimpa haya maono na akaona basi aweze kulileta jambo hili alifanya hapa nyumbani. Tamasha hili limefanyika kwa mara ya pili sasa hapa Tanzania leo hii tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2022. Mtazamaji, hapa katika viwanja hivi vya Kenton tutakwenda kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu, waimbaji binafsi. Lengo kuu la tamasha hili ni kuweza kuwaleta vijana pamoja, lakini pia kuwaleta waimbaji binafsi pamoja na kwaya mbalimbali kuweza kumsifu na kumtukuza Mungu. Barikiwa sana mtazamaji, wewe ambaye unatufuatilia kutoka viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam, mikoa mbalimbali, lakini pia na mataifa mbalimbali. Bila shaka utabarikiwa na jambo hili la baraka sana la kijana mwenzetu aitwaye David Lutembeka. Mimi ni Messi Malio, barikiwa sana.
2, 1, 2, 3, go! 2, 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 go! Jesse! Allez! 2, 2, 2, 2,
Haya, shika bega jirani yako, shika bega jirani yako.
Namna hii.
Shika bega jirani yako, shika bega jirani yako.
1, 2.
Doze doze.
Shikilia
Neema Gospel anajipanga, tunamalizia, si ndio? Ukishika hivi bega, tukianza mziki, mstari wa kwanza mnaenda hivi, mstari wa pili mnaenda hivi, mstari wa tatu mnaenda hivi, mstari wa nne mnaenda hivi, sawa? 1 2 1 2 3 go! Kama everybody.
2 2. Woo! Oh! Hey! Siko!
Wewe!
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 Siko!
Wewe! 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 Yesu, Yesu, Yesu!
Yesu, Yesu, Yesu! Yesu, Yesu, Yesu! Yesu, Yesu, Yesu! Yesu, Yesu, Yesu! Yesu, Yesu, Yesu! Yesu, Yesu, Yesu!
Ready to go!
Somebody make some noise! Ay, sasa. Okay. Mwangalie jirani yako, mwambie jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Mbengo zinafunguka.
Mbengo zinafunguka.
Mgeukie tena mwambie jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Mbengo zinafunguka.
Mbengo zinafunguka.
Somebody make some noise! Kitu kingine
Are you ready now? Eh? Kitu kingine.
Kitu kingine. Mwangalie jirani yako amevaa kiatu gani?
Mwambie kiatu chako kizuri sana. Hebu mshangilie tena Yesu kwa makofi ya juu zaidi.
Alafu kabla tujakwambia wanaofuata, weka mkono mmoja juu namna hii. Shangwe ya kibabe, au sio? Haya, 1, 2, 3. Yeah! Kama hujaelewa tutafanya mwakani. And now on the stage.
Yes.
On the stage.
Ladies and gentlemen.
Oya unasema yeah. On the stage. On the stage.
Yeah.
On the stage.
Yeah.
Wanaitwa
Neema Gospel Choir.
Neema Gospel Choir. Hey, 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 hey.
Shangwe, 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 shangwe zaidi, shangwe zaidi.
Woyo, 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 woyo.
Shangwe zaidi, shangwe zaidi, shangwe zaidi, shangwe zaidi.
Come on, piga makofi kwa Yesu.
Shangwe zaidi, shangwe zaidi, shangwe zaidi.
Kulia ukiwa juu.
Na mtazamaji, tukiwa katika tamasha kubwa la kumsifu
Declare out of your mouth.
Tangaza kwa mdomo wako.
na kumtukuza Mungu ambalo limefanyika hapa katika
Today,
Leo
viwanja vya Kenton High School.
I am in alignment
Tamasha hili linalokwenda kwa jina la Unchained Worship
with the government of God
na serikali ya kimungu
Festival limeandaliwa na kijana
for my life.
kwa maisha yangu,
Mtanzania mwenzetu ambaye anaishi kule Marekani, kaka David Lutembeka, na hapa niko
I declare,
ninatangaza,
na baba yake mzazi.
I decree,
Hebu twende
ninatangaza
and I command
tusikie kutoka kwake anazungumziaje jambo
na ninaamuru
that everything attached to my life,
hili ambalo limeandaliwa na mtoto wake.
kila kitu kilicho katika maisha yangu,
Baba, shikamoo.
everything concerning my life,
Mimi naitwa Askofu John Lutembeka.
kila kitu kuhusu maisha yangu
Amen.
shall come into agreement
kitakuja kuwa na makubaliano na kitakuwa na makubaliano
Nimekuwa naishi Marekani.
Amen.
and alignment
Nimekuja na vijana wangu David
na makubaliano ya kimungu
to what I am
Okay.
ambaye ameanzisha huduma
aligned to,
na yale ambayo ninayo,
ya Unchained Ministries kule Marekani,
which is the kingdom
ambayo ni ufalme
Amen.
and the government
lakini amekuwa na mzigo mkubwa kwa ajili ya taifa hili la Tanzania.
na serikali
Okay.
Kwa
of God.
ya Mungu.
hiyo amekuja, hii ni mara ya
I decree,
Ninatangaza,
pili, na hii Unchained
I declare
ninatangaza
Festival ni jambo ambalo hasa
that I shall
nitakuwa
limekuwa katika moyo wake kuhakikisha vijana wanawezeshwa, wanatiwa
embrace in overflow
kujazwa
moyo ili wamjue Yesu,
the benefits
faida
lakini waweze kutumia vipawa vyao
and the heritage
na urithi
katika kumtumikia Mungu.
of the kingdom of God
wa ufalme wa Mungu
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba
in my life.
katika maisha yangu.
Rejoice in the Lord.
tunavyowekeza katika watoto wetu
Pigie Bwana makofi usiku wa leo.
Hallelujah.
Haleluya.
vinazaa.
Amen.
Hatupotezi wazazi kama tunawalea watoto wetu katika njia ipasayo, na hata wanapokuwa watu wazima wanamtumikia na wanamuishia Mungu.
Ongeza tena makofi mengi mengi na vigelegele kwa ajili ya Yesu Kristo. You can shout it for the Lord. Pigie tena Bwana Yesu makofi mengi mengi.
Amen.
Amen.
Unajivunia nini kwa mtoto wako David kuhusiana na hili jambo zuri na la baraka sana ambalo amelifanya?
Wakati huu tunawaletea kibonge wa Yesu. Tupige makofi mengi mengi na vigelegele. Na tupende kuwakaribisha wale ambao tuko mbali, yamkini probably ulikuwa unasubiria umeme urudi na uko mbali.
Hili jambo ni kubwa, sio dogo, kulingana na uwezo wake na jinsi ambavyo anamtumikia Mungu na kumuishia Mungu.
So make sure unarudi maeneo ya karibu, unaketi kwenye viti vya karibu karibu zaidi ili tuweze kuendelea na ibada hii nzuri mahali hapa.
Kwa kufanya kitu kama hiki kama kijana na maono haya aliyo nayo, sio jambo dogo, ni jambo la kujivunia, ni jambo la kufurahia, ni jambo la kuendelea kumtia moyo ili kuhakikisha huduma hii
On the stage, kibonge wa Yesu. Makofi na vigelegele kwa ajili ya kwake.
Jamani, sijasema kibonge asifiwe, nimesema Yesu.
iliyoanza inazaa matunda kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
Utakapokuwa unaitikia kwa nguvu, kuna
Amen.
Unawatia nini vijana ambao wanakutazama, pengine wako kama David, pengine wataona jambo hili, unawaambia nini kama baba mzazi?
uzima unaoingia kwenye maisha yako, kuna baraka zinakuja jioni ya leo. Amen.
Kila kijana Mungu amemchagua kwa kusudi maalum.
Wangapi wamekumbukwa na Yesu? Amen. Naitwa kibonge wa Yesu.
Amen.
Mungu gawa vipawa, kila mtu anacho kipawa. Vijana wakimpa Yesu maisha yao na wakaamua kumtumikia Mungu, vipawa alivyoweka ndani yao vitazaa sana.
Amen.
Kwa hiyo nawatia vijana moyo wa kuweza kutumia vipawa vyao, lakini baada ya kuwa wamejinyenyekesha chini ya Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Amen.
Amen.
Asante sana baba, Mungu akubariki.
Amen. Asante.
Asante sana. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tukutambue kwa anaye kutazama kupitia channel yetu ya NY TV, unaitwa nani, unatokea wapi na utuambie kuhusiana na hii issue inayofanyika hapa leo.
Jina langu naitwa David Lutembeka na ni mtoto wa hapa hapa nyumbani.
Okay.
Yeah.
Unaishi hapa, unaishi wapi?
Ninaishi Marekani kwa sasa hivi na nimekuwa huko kwa miaka karibu 20 hivi.
Okay.
Yeah.
Karibu sana Tanzania tena.
Eh?
Karibu tena nyumbani.
Oh, asante, asante sana, asante.
Tuambie kuhusiana na hii issue inayoendelea hapa, kwa anayetutazama ajue ni kitu gani kinaendelea hapa, lakini pia utuambie kimefanyika kwa mara ya ngapi?
Yeah, mnaotuangalia hapa tuko katika kipindi kinaitwa Unchained Worship Festival na ni kitu inafanyika kwa mara ya pili hapa Dar es Salaam na Na tunamuona Mungu akifanya kazi. Dhumuni kubwa ni kuleta vijana pamoja, lakini pia wanamuziki ambao Mungu amewabariki kwa vipawa tofauti tofauti kumtumikia Mungu pamoja. Ndio dhumuni tu la hii kitu tunachofanya, lakini pia kumsifu Mungu kwa pamoja kama watu wa moja.
Okay.
Yes.
Aha. Na hili jambo pengine ulilipataje? Yaani hii Unchained Worship Festival imetoka wapi na pengine hili wazo lilikujaje mpaka ukaanza hili, na tuambie pia mwandaji au muhusika mkuu wa hili swala ni wewe na pengine umeshirikiana na nani?
Yeah, kwa hiyo hii ilikuja wakati mimi niko chuoni na mimi ni mwanamuziki. Kwa hiyo nikawa ninataka kukutana na wanamuziki wenzangu na waabudu wenzangu, tukae pamoja tuabudu. Kwa hiyo nilifanya hivyo nikiwa Marekani na tukaanza kuleta makanisa mbalimbali pamoja na wanamuziki wao, lakini pamoja na waimbaji mbalimbali wa kusifu na kuabudu.
Okay. Okay.
Tukaanza taratibu na kitu kikakua, tukawa na makanisa mengi na tunakutanika kwenye kanisa moja mpaka jingine kila baada ya miezi mitatu. Na likakua sasa mpaka tukawa tunafanya worship za nje tukiwa Marekani. Kwa sababu mimi ni mtoto wa nyumbani, nikapenda sana nirudishe hiki kitu hapa Tanzania.
Okay.
Na Mungu amenisaidia kwamba nimeweza kufanya hilo wazo au ndoto niliyokuwa nayo ya kuleta Unchained Worship hapa nyumbani.
Okay.
Ndio.
Okay. Hii Unchained Worship, kwa nini hili neno kuna mtu mwingine pengine analisikia haelewi, yani hiki kitu ulikipataje pataje Unchained Worship Festival, yani ulivyoipata hili neno Unchained Worship?
Yeah, Unchained Worship Festival. Okay, Unchained Worship ndio yenyewe. Ni kwamba sisi tunataka tuabudu bila kufungwa, bila kufungwa na dini, bila kufungwa na matabaka, bila kufungwa na jinsia na bila kufungwa na jinsi gani unamwabudu Mungu wako. Kwa hiyo sisi tunataka tuweze kumwabudu Mungu kwa uhuru, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa uhuru.
Okay.
Sawa, unapomwamini unakuwa huru na unawekwa huru. Kwa hiyo na pia tunapomwabudu tunataka pingu au chain zivunjike. Umeelewa? Na minyororo, there you go.
Minyororo.
Minyororo ivunjike.
Yeah.
Kwa sababu unapomwabudu Mungu, Mungu anashuka. Na Mungu akishuka, kama ni mgonjwa, kama unakuwa na depression, kama unakuwa na anxiety, au kama wewe ni kiwete, Mungu anakugusa.
Yeah.
Au kama una mambo mbalimbali unapitia katika maisha, Mungu anagusa maisha yako. Ndio maana Unchained Worship.
Okay.
Unapoabudu, Mungu anavunja minyororo yako, lakini pia tunamwabudu bila kufungwa na hali yoyote.
Amen. Toka umeanza umesema hii ni mara ya pili. Mwitikio wake ulikuwaje ulifanya kwa mara ya kwanza na pengine ulipata kile ambacho ulikuwa unakitamani haswa?
Kwa mara ya kwanza tulipofanya, mwitikio ulikuwa mzuri, lakini kilikuwa ni kitu kigeni. Kwa hiyo nilipoenda nikawaambia watu kwamba tutafanya, tunafanya kila mwaka sasa, kila mwezi wa 7 mwakani, kwamba tutafanya kingine kikubwa zaidi ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi. Na Mungu ametusaidia kwamba sasa hivi kwa siku ya leo ndio hivi. Tumejiandaa kwa muda mrefu, naelewa watu hawaielewi, lakini tunapoendelea naamini kwamba wataelewa na watajua kwamba ni nini Mungu anafanya. Na kwa sababu labda niseme tu Unchained tu sio kusifu na kuabudu, tuko katika mambo mbalimbali.
Amen.
Tuna vipindi vya redio, kwa mfano kwenye Praise Power tuna kipindi cha redio kila siku kuanzia saa 12 mpaka saa 1 kinaitwa Unchained. Kinashughulika na mambo ya Unchained.
Okay.
Kwa hiyo kama una nafasi unaweza ukakiangalia. Lakini pia tunashughulika na vijana na watoto wadogo.
Aha.
Kwa mfano kule Marekani tunashughulika na vijana na watoto wadogo tukiwafundisha jinsi ya kuishi katika kweli na jinsi ya kuishi na watu wengine katika kumwabudu Mungu.
Okay. Aha.
Yes.
Hongera sana.
Asante.
Na nini malengo yako haswa kwenye hiki kitu kizuri ambacho umekianzisha?
Malengo ni kuwafungua watu kutoka katika minyororo ya aina mbalimbali. Kila mtu ana minyororo yake. Kwa hiyo tunataka tuwafungue watu katika hiyo minyororo ya aina mbalimbali na tuone kwamba Mungu anafanya kazi na wanakuwa kile ambacho Mungu ametaka wawe.
Okay.
Yes.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Wakati unamalizia kabisa kwa wale ambao wanakutazama, zungumza neno la kwa wale ambao wanakutazama.
Ninachotaka kusema ni kwamba Mungu ameweka kitu moyoni mwako au ndani yako. Mungu hakukuleta hapa duniani hivi hivi tu. Mungu alikuleta duniani kwa makusudi. Na kuna kitu aliweka ndani yako ili ukapate kuimpact sehemu unapoishi au jamii unayoishi. Usikifungie humo ndani au usiwe muoga kufanya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Mungu aliweka hiki ndani yangu na nilikuwa ni ndoto yangu, na sasa ona inakuwa inatimilika kwa sababu sikuogopa. Nilifanya kile ambacho kilikuwa ndani yangu. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba fanya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Fanya, fanya, fanya.
Amen.
Amen.
Blessed. Ubarikiwe sana.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Tunaomba tukutambue kwa majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Moses Lutembeka, ni mchungaji.
Ndio.
Oh, hongera sana mchungaji.
Nashukuru sana, asante sana.
Sikie neno lako mchungaji, unazungumziaje kuhusiana na hili jambo la baraka linalofanyika hapa?
Tunamshukuru Mungu kwa kitu kikubwa kinachofanyika hapa. Lengo letu ni kuwahudumia watu kiroho na kimwili. Na kuna vitu ambavyo watu wa Kikristo au niseme Wakristo wamevikosa, vitu vizuri kama hivi. Kwa hiyo tumeamua kuifanya na kuvianzisha, kutoa burudiko la mwili na la rohoni ili kuwahudumia Wakristo kwa ujumla na Watanzania wote.
Okay.
Ndio.
Hongereni sana.
Asante, tunashukuru sana.
Asante sana.
Ndio.
Unaona mwitikio upoje kwa wewe unavyoona?
Tumekuwa na tukio hili mwaka jana, tumekuwa na watu wengi na watu wengi wamelitikia kwa mwitikio mkubwa, na mwaka huu tumeanza hivi ni mapema sana kwa sababu tunamaliza saa 6 usiku na mwitikio ni mkubwa. Kufika sasa hivi watu ni wengi. Kwa hiyo tunaamini itakapofika kuanzia saa 1 mpaka saa 6 tutakuwa na watu wengi sana.
Amen.
Amen.
Kuna mtu pengine anakutazama kwa mara ya kwanza, pengine hajawahi kusikia hiki kitu, unamwambiaje?
Mimi niseme tu ajiunganishe na huduma hii ya Unchained. Tutakuwa na huduma hizi za kusifu na kuabudu au ibada hizi za kusifu na kuabudu kila mwaka tarehe 7 ya mwezi wa 7. Kwa hiyo itakapofika tarehe 7 ya mwezi wa 7 asiache kukumbuka kwamba kuna kitu kikubwa kinachoitwa Unchained Festival. Amen.
Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki. Asante sana.
Amen.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naam.
Najua wewe ni mwimbaji, lakini pengine kuna mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kabisa hakufahamu. Jitambulishe tu akufahamu kwa yule asiyekufahamu.
Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya tatu. Oh, Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni. Naitwa Christopher Mwahangila.
Amen.
Naam.
Barikiwe sana.
Nashukuru sana.
Umejisikia, tuambie umeshiriki kwenye hii Unchained Worship Festival, tuambie umejisikiaje kushiriki na lakini pia unalizungumzaje hili tamasha?
Niseme tu kwanza kupewa nafasi kama hii, mimi naona ni nafasi ya heshima sana, kwa sababu ni watu wengi ambao wanatamani kushiriki kwenye festival kubwa kama hizi ambazo ni za baraka. Yani kuna watu tunamsifu Mungu, lakini tunakutana na watu wengi. Kwa hiyo naweza nasema kwa upande wangu mimi imekuwa ni nzuri sana, imekuwa ni ya baraka sana sana sana. Yani siwezi kuelezea vile ninavyojisikia, lakini najisikia vizuri sana kualikwa kwenye hii festival.
Amen.
Yeah.
So, umelionaje lakini?
Tumeanza vizuri kwa sababu kama ukiangalia watu ni wengi na wameitikia. Sikufikiria kama tutakutana na watu wengi kiasi hiki, na tunaimba, watu wanabarikiwa, inaonekana tunachokiimba watu wanakielewa. Kwa hiyo ninaona liko vizuri, na kwa mwanzo huu, kwa mwendelezo huu litafika mbali sana.
Amen.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru.